Ukiwa unaendelea kuchukua tahadhari kadiri ambavyo siku zinakwenda, lakini pia kuweza kujikinga na hivi virusi vya korona ambavyo vimeendelea kutikisa ulimwenguni na vinaendelea pia kugusa mataifa mbalimbali, yako mataifa ya karibuni pia hapa. Ni kweli kwamba kuna vitu vingi sana vya kufanya na ambavyo unaweza ukaendelea kufanya kadiri ambavyo umeona inafaa zaidi kuendana na kile ambacho sasa hivi kinaendelea. Lakini ukweli ni kwamba kumekwemo na mambo mengi sana yanayoendelea sasa hivi, na timu mbalimbali zimeanza kuonyesha nia ya kuweza kufanya usajili wa wachezaji tofauti tofauti. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, iko list ya wachezaji ambayo pia inatajwa kwamba huenda wakawasajili. Tuachane na taarifa ya Michael Sarpong ambaye anatajwa kutokea pale Rayon Sports, lakini tuende kwenye taarifa hii ambayo imeweza pia kuchambuliwa kwa siku nzima ya leo, ambako wanazungumzia kuhusiana na uwezekano wa Emanuel Arnold Okwi kuweza kurejea katika klabu ya wekundu hawa Msimbazi Simba. Je, unadhani Simba ya msimu huu bado inamhitaji Emanuel Arnold Okwi? Tumezungumza na Thomas Adrian Kipese, Uncle Tom, mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club na Young Africans pamoja na timu ya taifa Tanzania, kwa kiwango cha kikosi cha Simba Sports Club msimu huu, ushindi wake ni wa dakika za lala salama. Hivi nafasi ya Okwi yeye anadai bado iko pale pale. Msikilize hapa Uncle Tom, miongoni mwa wachezaji waandamizi wa hapo zamani pia katika klabu hizi mbili kongwe, nazungumzia Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Uncle Tom.
Nasema bado ina miss. Kwa sababu gani? Kuna Simba wanacheza sana mpira nakubali, lakini kuna mechi zingine Simba wanatakiwa waziamue ndani ya dakika 45 kipindi cha kwanza, lakini unaweza kuta wanakosa magoli hata 6 7, alafu mechi inakuja kumalizika ndani ya dakika 90 inapatikana goli 2. Lakini kwa Emanuel Okwi natumaini kama angekuwa Simba kwa nafasi anazokuwa anazitengeneza Chama, Kaata, kina Miquissone na jinsi alivyokuwa na uchu wa kufunga, saizi mimi nasema angekuwa amempita hata nani Kagere goli
Do, hatari sana. Sasa Uncle Tom, mimi nataka utukumbushe kuhusiana na mwaka 92. Kuna sintofahamu ambayo iliwahi kujitokeza kusajili timu mbili ukiwemo wewe, Kenny Mkapa, Mwameja. Hii ilikuwaje kuwaje hii?
na goli Swile.
Yes, na Aswile pia.
Hili ninalotaka kulisemea kusema kweli kubwa lilikuwa njaa.
Du.
Njaa ndio ilionifanya kwenda kusajili Simba, na sio kama watu walivyokuwa wanaelewa kwamba mimi nilikuwa naipenda sana Simba.
Lakini sambamba na hilo, Uncle Tom almaarufu hivyo ambavyo jina lake anaitwa Thomas Kipese anasimulia safari yake ya Brazil akiwa na kikosi cha Kajumulo Old Soccer waliposhindwa kumaliza kuku, hali iliyopelekea wapimwe minyoo na mengine mbalimbali. Huyu hapa Uncle Tom anaendelea kutupa story zaidi ya kesho, na subscribe baada hapo pia kwenye salama ya kengele kuweza kufahamu taarifa zingine mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Unaweza pia ukatuambia, je, unadhani nafasi ya Emanuel Arnold Okwi kwa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba bado kuna nafasi ya yeye kurejea Simba?
Lakini huyu alipata safari ya kwenda Brazil akiwa na Kajumulo. Kuna vitu gani nyinyi ndo mlianza kabla wao wenzenu walikwenda, lakini kuna vitu vingi vilionekana ni utamaduni tofauti na wao, kama walipata aibu fulani. Na nyinyi katika safari yenu ile, kipi kiliwakuta? Jambo gani lilikuwa geni, liliwashangaza ama liliwaletea tabu kidogo wakati mko kule?
Mimi jambo labda nalokumbuka kule, wenzetu wanakula sana chakula na ndio maana wanakuwa na afya kubwa. Walichokuwa wanatushangaa sisi kama wachezaji, tulikuwa hatuwezi kula wanavyostahili mchezaji mpira anatakiwa awe hivyo, kwa sababu wenzetu wana kuku wale kilo 5. Sasa ule kilo 5 robo tu ile kuku ina mzani kwa kwetu huko ni nusu. Kwa hiyo siku ya kwanza wakati tunaingia pale nani hotelini kwenye ile nchi ya Brazil, vikawa vyakula, kwa sababu tulikuwa karibu wachezaji kama 30 na viongozi. Kwa vyakula maana tulikuwa tunawekewa ice cream, soda, matunda, yani aina yote, maana Brazil wanalima sana matunda. Matunda yote unaojua wewe, pera, sijui peasi, matikiti, meza hapa paka kule. Yani ukichukua kimoja kimoja vile vitu kwanza wewe mwenyewe vimalize. Baki kwanza hujakula. Sasa siku ya kwanza na jinsi tulivyokuwa wachezaji karibu 30 na viongozi, chakula wao walikuwa wamepimia kabisa hivi vitu lazima wachezaji wamalize, Na viletwe vingine.
Watamaliza.
Cha kushangaza vilirudi vyakula siku ya kwanza. Kuku wamerudi tu, wakati mzima ile tulikula kuku zaidi ya watano au sita.
Du.
Siku ya pili, ya tatu, wale makocha pamoja na viongozi wakabidi waitane, wakasema hapa pana tatizo.
I see. Sasa Uncle Tom, utakuja kuendelea hapo hapo.
Hawa watakuwa wanaumwa hawa. Kama siku ya kwanza vyakula vinarudi, siku ya pili vyakula vikarudi, siku ya tatu wakaitana wale walimu na yule dokta na wale waandaji, wasema hawa watakuwa wana matatizo, hawa wanaumwa wachezaji hawa.
Wachezaji awali.
Ikawaita na viongozi, akaambia bwana, hawa wanaonekana wachezaji asilimia kubwa ni watakuwa wana minyoo hawa. Haiwezekani mcheza mpira wanakula chakula kiasi hiki, nguvu wanatoa wapi? Kwa hiyo wakawaambia viongozi wetu, bwana, kesho tutakuja wachezaji wote wasitoke, kuna dawa tutawaletea watumie tumie hizi. Tukawa tumepimwa pimwa wote wale, tukaletewa vidonge, tukawa tunapewa vya kunywa. Kweli baada ya kupewa ile dozi tukaonekana wote karibu tuna minyoo, timu nzima mpaka viongozi.